Ambazo mimi nahisi Simba wana changamoto ya fedha, na kama sio changamoto ya fedha, wana changamoto ya maamuzi, ya kufanya maamuzi ya mwisho kwamba tumempata mchezaji fulani, tutoe pesa tumchukue. Inawezekana kuna delay hapo inatokea kwenye utoaji wa fedha, ndio ambayo inaleta hizi changamoto ambazo tunaziona leo. Kwa hiyo ukiwa una delay kwenye kutoa pesa au ukiwa una changamoto ya kifedha moja kwa moja kwamba huna fedha ya kusajili wachezaji, itabidi uitishe majaribio ili mchezaji akija hapo ukiridhika naye mna negotiate hapo hapo. Mtakachokubaliana hapo utamlipa, kwa sababu hakuna mchezaji ambaye ana timu atakuja kufanya majaribio kwa kipindi hiki. Kwa kipindi hiki mchezaji mwenye timu hawezi kuja kufanya majaribio. Kwa hiyo utapata wengi ambao ni wale ambao ni free agents ndio watakuja kufanya majaribio. Wakija kufanya majaribio sasa, ukijiridhisha utamchukua, utaondoka. Mimi nitakuonyesha mfano. Kwa mujibu wa taarifa ambayo kuna kama unakumbuka mwishoni mwa msimu huu msimu ambao tunauanza kabla hujaanza, wakati tuko dirisha la usajili. Mmoja viongozi wa Simba alisema kwamba Fadlu Davids alikuwa anamhitaji Khadimi Diao pamoja na Anthony Mligo. Sio? Baadaye Simba ikashindwa kuelewana na Khadimi Diao, hakujiunga na Simba. Ingawa alikuja mpaka kambini pale Misri, hakujiunga na Simba. Baadaye akaondoka zake akamleta Nabi Kamara kufanya majaribio, ambayo on that time alikuwa free agent. Akaja kufanya majaribio pale, wakajiridhisha naye, wakamchukua na Anthony Mligo. Kwa nini walishindwana na Hamidi na Khadimi Diao? Na kama mchezaji amekuja mpaka kambini, maana yake hapo ni pesa ndio inatajwa. Yaani hapo ni pesa tu ndio inatajwa. Kwamba toa pesa ni saini mkataba, kama hakuna pesa naondoka. Alikuja akafanyaje? Akaondoka. Inasemekana kwamba Mohamed Hussein aliwapa Simba nafasi mpaka wakati ambao aliona sasa wenyewe sasa hawazungumzi chochote, ndo aliamua kuondoka mwishoni kabisa. Lakini aliwapa ofa ambayo alikuwa anahitaji, ambao alisubiri kupata mrejesho wao kwamba hiyo pesa watailipaje, aidha wanakubali ama hawakubali. Lakini pia inasemekana hata kwenye kulipa aliwapa option za kulipa nusu, haikuwa lazima walipe yote kwa sababu mwenyewe alikuwa anatamani kuendelea kubaki kwenye klabu ya Simba. Baadaye hakupewa majibu, akaamua, akaona sasa muda unaenda, akaenda zake Yanga ambao walikuwa tayari wanamhitaji moja kwa moja, akaondoka zake. Kwa nini kulikuwa kuna delay ya namna hiyo? Kwa hiyo kwenye haya mawili ambayo nayazungumza hapa, naamini kuna moja ambalo ni sahihi. Aidha Simba hawana fedha za kusajili wachezaji, au Simba wana fedha lakini viongozi wao bado hawana yale maamuzi ya haraka ya